Taqumu ala ahli al-iman, kwamba kiyama hakitosimama kwa watu wenye imani zao. Katika hadithi ijulisha hivi kwamba kiyama hakitosimama katika watu wenye imani. Wa innama taqumu ala al-kuffar, hakika kiyama kitasimama kwa kuffar. Lianna ahla al-iman min khairi an-nas, kwa sababu watu wenye imani ni katika watu bora. Walaysu sharra an-nas, na wala si katika watu wa shari. Fala taqumu alayhim as-saa, hivyo basi kiyama hakitosimama juu yao. Wa innama yamutuna qabla dhalik, hakika si vingine watu wenye imani watakufa kabla ya kiyama kusimama. Tuqbadu arwahuhum kama dallat ala dhalika alahadith alwarida an nabi sallallahu alayhi wasallam, zitachukuliwa zile roho zao kabla ya kusimama kiyama kama zilivyojulisha hadithi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Wa anna Allaha yursilu rihan qabla qiyami as-saa tuqbadu arwah kulla mu'minin wa mu'mina, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atapeleka upepo rih kabla ya kiyama, upepo ambao utakuwa unaondoa na kufisha zile roho za waumini, kwa maana ni sababu ya kifo chao ule upepo. Upepo tuwapuliza waumini wote wa kiume wa kike wafa. Fala yabqa fil ardi illa al-kuffar wa shirar al-khalq, kwa hivyo hakuna watakaobakia katika ardhi isipokuwa ni kuffar na wale watu wenye shari kabisa. Yataharajun kama tataharaju al-humur, hapo itakuwa watu kuingiana kama wanavyoingiana punda. Sasa watu wa shari hawana dini, hawana mwelekeo, hawana tabia njema. Na huku tunakoenda ndio huko. Leo imefika mahala watu hawana dini, watu hawana akhlaki njema, watu vurugu vurugu tu, ndio tuenda hivyo. Leo imefikia mahala wanaume kwa wanaume waoana, bali mataifa yakatetea jambo hilo, wanaume kwa wanaume waoane, sijui yani zile zaitwa ndoa za jinsia moja, wanawake kwa wanawake waoane, si ndo haya sasa? Yani itafika zama watu wataingiana hivi kama vile punda, yeah? Si ndo huku sasa? Sasa hivi kadiri siku zinavyoenda hivi ndo hivi. Msidhani kwamba haya mambo yameanzishwa haya yatakuja kukoma hivyo kirahisi, la, bali yatazidi kutanuka. Waume kwa waume twende, hivyo hivyo. Sasa itafika mahala hata wewe ukisimama ukashika maiki hivi ukagombeza ukakemea mambo haya, jamani hakuna mambo haya, utaonekana wewe ni mtu wa ajabu. Yani dunia hivi inavyoenda, mtu atashika dai analingania, jamani hii mambo ya ndoa ya kuoana mume kwa mume, hii mambo hakuna, hii mambo sio sawa. Sasa jamii itakushangaa wewe. Kwani leo kuna watu wanashangaa? Yani jamii itakushangaa wewe, vipi wewe? Sasa huko ndo watu naenda huko, na itabakia watu wa sampuli hiyo mpaka watu watauana wao kwa wao kama hivi ilivyo, kama vile wanyama tu, bali bora ya wanyama kuliko ninyi ambao mmepewa akili na mmepewa na dini na maarifa, bora ya wanyama. Kwa hivyo haya ndio twaendea haya, na itafikia mahala watu watakuwa hivi, na ikishafikia huko shari zimeenea, basi kiyama sasa ndio kitasimama juu yao, na si kwa waumini, kwa watu wa shari sampuli hii. Qala rawahu Abu Hatim fi sahihihi. Naam, nadhani